Bwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji pia wa Jicho la Uswazi na HB TV, tumepata time ya kuweza kupiga story. Mimi namuitaga mfalme wa mziki wa Singeli. Yeye anaweza kawa na jina lake, lakini pia kwa upande wangu of course ninamuita hivyo, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamepata mafanikio kwenye mziki wa Singeli, tofauti na vile ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakihisi labda mziki wa Singeli umekuwa ni mziki wa kihuni sana. By the way, tupige story kwanza. Mambo ni aje?
Ah, safi ndugu yangu.
Majukumu ya mziki mzee.
Sheria kabisa, MiakaYaKobe.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, umekuwa ni watu ambao hawajawahi kuchuja since day one na kufahamu mpaka leo, naona tunapata time mpaka upige na wewe story. Kwanza naomba niseme asante. Unajua sio rahisi kupiga interview na wewe.
Kawaida, relax. Kwa sababu ndo maisha yetu, lazima tupige ma interview, ndo maisha yetu yanaenda. Na kazi zetu zilivyo ndo inabidi tufanye hivi ili tuzidi kuwepo.
Noma sana. Tunafunga mwaka kwanza, tunafungaje?
Ya mwaka tutaumaliza vizuri. Kwa sababu akaunti zangu zilikuwa zimehakiwa, sasa hivi zimerudi, zilikuwa zimezuiliwa. Ya zilikuwa zimezuiliwa na kampuni yangu ambayo ilikuwa inanisimamia, lakini kwa sasa hivi nimerudisha akaunti zangu nazo, kwa hiyo tujiangalie tena mwakani. Kazi zipo, nimezihifadhi ndani, lakini siwezi kuziacha katika kipindi hichi. Kipindi cha hapa hichi mwezi wa 12 mwishoni, tarehe za mwisho kama hizi ni tarehe za sisi wasanii kutafuta riziki. Kwa hiyo tunajipanga, natafuta hela zangu za mwisho mwisho ili niweze kuingia Januari kati ya tarehe 10, 10, 13, 10 na ngapi niachie kazi yangu nyingine.
Noma sana. Lakini kwa hapa mwishoni kabla ya mwaka kuisha, tutegemee show ipi, wapi, labda ambao tayari umeshakuwa booked? Mnasemaga hivyo wazungu?
Ya na show nyingi. Na show tarehe 25 Ngerengere, na tarehe 26 Kigamboni, tarehe 27 nipo zangu Ununio Beach. Umeona, tarehe 31 nitakuwepo zangu Kigamboni tena, tarehe 1 nitakuwepo zangu Arusha.
Bwana, unasafiri noma.
Ya kawaida, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kutafuta, na mapato yetu na riziki zetu tunapata katika mambo yetu ya muziki kama hivi, katika kuimba. Na uwezi ukapata tu kiubwetebwete, lazima uwe ni mtu wa kusafiri kwenda mbali, hata kama upo karibu, lakini upambanie kwanza, utoe jasho.
Noma sana. Mwana HAS_BILLION, nadhani umesikia kile ambacho anakiongea wa Big Brother kuhusiana na namna ambavyo anapagawa, anahangaika, anajichanganya kuhakikisha kwamba anapiga show nyingi zaidi. Nitamani kufahamu jambo moja kwanza, umeniambia akaunti zako zilifungwa. Zilichukuliwa ama zilifungwa ama ilikuwaje?
Ya ni matatizo tu yalotokea mimi na management yangu ilikuwa inanisimamia. Ya tulipishana kauli kidogo kutokana na wao kutokuniletea bajeti walizokuwa waloniahidi katika mkataba, kusitisha huduma ambapo huduma zilikuwa hazifiki kwa wakati. Kwa hiyo na mimi inabidi nilalamike kwa nini huduma haziji kwa wakati na sipati kama vile ilivyokuwa tumeahidiana kama katika mkataba. Na isitoshe mimi mmenioa, mkataba wenu wa kunioa ni miaka 5. Sasa na maana katika miaka 5 leo hii ndo kwanza tumeanza mwaka huu tu, tuna miezi mitatu minne imetokea hivi. Je, miaka 5 tunaweza tukamaliza kweli? Kwa kuongea ukweli wangu mimi ndo akaniona mimi kama nimewaletea dharau. Kwa hiyo akaambia wewe kama vipi mfanye mazingira. Nimepambana hadi kufikia hatua hii. Kwa hiyo alichukua akaunti zangu, kwa kweli Mwenyezi Mungu mkubwa, zimerudi sasa hivi nazo. Masuala mengine aliyopita tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu unapokosea ndo unajifundisha kitu. Binadamu unapopitia matatizo ndo unajifundisha kitu. Kwa hiyo kuna kitu nimejifundisha kwa kupitia mziki wangu na kwa kupitia katika biashara yangu.
Hebu nifahamu, kipindi Harmonize kwa Safi tuliona tatizo la yeye pia na management yake iliyopita, ikafikia hatua akapambana pia na yakajinasua. Kwa upande wako, hili limejitokeza baada ya lile la Harmonize kutokea ama la kwako pia limekuja kabla hata lile kujitokeza?
Na Harmonize yale kwa tayari yashatokea yale. Yale yalishatokea. Yalishatokea kitambo sana. Mimi imenitokea juzi tu mwezi wa 9 hapa. Na mwezi wa 9. Ina maana mimi akaunti yangu imerudi juzi, yani hata wiki mbili haina. Ina maana katika kipindi chote cha kampeni mimi watu walikuwa hawajui kama Manifongo anapiga show wapi leo, Manifongo anaenda wapi hadi leo hii. Kwa ina maana baada ya kurudi ndo nimeanza kuposti upya akaunti yangu, yani sio nikwambie sio ina posti kama 13 siku 10 na ngapi, ndo nimeanza upya sasa kama nimezaliwa upya.
Bwana, nitapata time ya kuweza kuiangalia pia kabla tujamaliza. Tuzungumze kwenye swala la mziki kwa sasa hivi. Umetoka kwenye management, nadhani sasa hivi unajitegemea. Tutegemee kuona kwenye management nyingine ama utapambana wewe kama wewe?
Ya kwa sababu tangia nilipokuwa na management yangu hii, nilikopo kuna plani nilizipanga. Nataka nifungue MiakaYaKobe Empire. Ya, lakini sasa MiakaYaKobe Empire nilipotaka kuifungua ndugu zangu wamekuja kuni, yani sasa kama wamenivuta shati nyuma hivi nisiende mbele. Lakini na imani mwakani Januari kwenda Februari lazima Nitafanya kitu kikubwa.
Na hebu niambie kwanza, utagawa ajira pia kwa baadhi ya watu ambao wanaimba mziki kama wewe, labda utawasogeza baadhi ya watu pia mle katikati, ama utakuwa unatwanga wewe kama wewe kwanza?
Wapo watu nitawasaidia, sababu hadi sasa hivi wapo nawasaidia, lakini bado sijaamua kwa sababu yani hizi vurugu tu na management hii ndo zilionivurugia mambo yangu, kwa sababu niko na programu za kwenda kusajili BASATA, MiakaYaKobe Empire. Ili ya MiakaYaKobe Empire ni kama kampuni yangu ambayo nitakopo nailipia, umeona ni logo yangu. Kwa hiyo nitakapokuwa nailipia itakopo inafanya biashara tofauti, ya itakopo inasimamia wasanii, kuna waimbaji, kuna madansa, kuna kama una kipaji chochote cha sanaa unaweza ukaingia katika MiakaYaKobe Empire. Lakini ilikopo sio kwa mwaka huu, ile ilikopo mwaka huu ilikopo ni kwa ajili ya kuandaa ni madi kiwe kitu kikubwa. Sasa kwa sababu imeshatokea hivi, inabidi nijipange upya, nijue mwakani naanza vipi, lakini akijaribika kitu chochote, kwa sababu ni usajili na kufuatilia tu vitu ambavyo vya umuhimu vinavyotakiwa. Alafu baadaye naweza hata mimi mwenyewe, kwa sababu na watu wangu wakubwa wengi tu ambao sasa hivi wameshaniambia Manifongo, kitu chochote ukifanya ni kizuri. Kwa sisi tupo tayari kuwekeza. Kwa tayari na watu ambao wapo tayari kuwekeza. Kwa tutegemee makubwa sana endapo Januari. Kwa kusema tena kusimamiwa na management nitaangalia, lakini lazima mimi mwenyewe nitakuwa na kampuni yangu MiakaYaKobe Empire. Yeah.
Mbona kama vile unakuja kutisha recording label ambazo tayari zishaanzishwa?
Hapana. Hapana. Hii itakuwa ya kwanza katika wasanii wa Singeli, kwa sababu wote wanasimamiwa na tunajifundisha kitu, kwa sababu tunavyosimamiwa kila siku tunakuwa tunapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo ya kwanza kwangu mimi inakuwa inanianzia na mimi.
Bwana, inoma sana. Hebu niambie kwanza, nani ambaye amekuinspire mpaka kufikia hatua ya kwanza kufungua na wewe lebo yako? Ama ndo hasira za kufungiwa akaunti zako?
Hapana. Leo hii na YouTube channel yangu ishakuwa kubwa. Umeona? Kwa katika YouTube channel yangu na nataka na mimi nibadilishe isiwe Manifongo, iwe MiakaYaKobe Empire. Kwa matukio napata vipi hela kwa kutumia YouTube? Lazima matukio. Leo msanii wangu kafanya hivi katupiwa YouTube. Leo si tumefanya nini? Leo tunataka tumsanii tumetupa YouTube.
HB amepiga interview na Manifongo.
Tumetupa YouTube. 1 2 3 4 5, si leo nataka nimlete Manchebe au wanangu hapo zao mazoezini nini, watoto wa MiakaYaKobe Empire wameingia zao pale wanafanya mazoezi nini, wana shake shake nini, wafanya mazoezi, tumetupia YouTube. Kwa ina maana lazima YouTube channel yangu iwe inachangamka, ionekane.
Itakuwa active.
Itakuwa active, umeona? Na isitoshe yani nikiwa nafanya vitu kama hivyo inakuwa kuna hata watu wengine ambao wapo mbali wanakuwa da, Manifongo naye account yake naye ipo vizuri YouTube, kwa sababu ukiangalia sasa hivi sio Manifongo tena, inakuwa MiakaYaKobe Empire. Bwana, MiakaYaKobe Empire inafanya vizuri ya kampuni ya Manifongo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu.
Bwana, hebu sema kwanza na watu wanaokutazama sasa hivi, uambie kitu gani ambacho inabidi wa expect, wategemee kutoka kwa Manifongo.
Ya la kwanza nawapenda kwa sababu bila wao hakuna Manifongo, bila wao hakuna Singeli, na wao ndo wanaonipa jeuri mimi. Kwa sababu bila hao mimi siwezi kuongea kitu chochote. Wao ndo wananipa jeuri, wao ndo wananiwezesha kila siku. Kwa hiyo waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kunisupport Manifongo, wasupport vijana wanaoimba mziki wa Singeli, kwa sababu ndo mziki wetu wa nyumbani na ndo sasa hivi imekuwa ajira kubwa. Yaani ndo ajira kubwa kwa sababu wengi sana wanapata sasa hivi, vijana wanaingiza riziki nyingi. Kwa hiyo wasupport mziki wetu, wamsupport Manifongo na wasiache kutembelea YouTube channel yangu Manifongo na kunifollow katika Instagram Manifongo 26. Hata kama ukiona kuandika Manifongo 26 kwako mtihani, wewe andika MiakaYaKobe, utaona inakuja Manifongo 26.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.